Mtu hudhihirika kwa kazi zake, mtu hutambulikana kwa kazi zake, mtu hupata heshima kwa kazi zake anazozifanya. Mtu hupata kibali, mtu hutambulikana, mtu hukumbukwa, mtu huthaminiwa kwa kazi zake. Mara nyingine unaweza ukawa na mashaka na mtu, lakini kwa kazi atakazodumu kuzifanya kwa muda mwingi, basi huyo mtu waweza kumtambua yeye ni nani. Kwa mfano, tunasikia tena kwamba Mbarikiwa ameweza kufungiwa tena channel yake. Kafungiwa tena, si mara ya kwanza, si mara ya pili, mara kafungiwa kanisa, mara kafungiwa channel. Lakini mbona tunapomfuatilia hatuoni matatizo? Tunaona ni mtu ambaye ni mwema, tunaona ni mtu ambaye tungeweza sisi kumuiga, tunaona utu ambao kwamba mtu huyu, tukisema mtu huyu ndo mtu, tukitafuta huruma, mbona anakuwa ni mfano kuona kwamba humu kama ni huruma iko huruma. Kama tukiona ni akili, tunaona kwamba mbona hii ndiyo akili tunatakiwa tuifuate. Kwa nini sasa huyu anayeonyesha hekima, huyu anayeonyesha akili, huyu anayeonyesha huruma, huyu kwa nini ndiye anayefuatiliwa, mara afungiwa kanisa, mara afungiwa chaneli, mara yuko gerezani, mara yuko polisi, mara yuko mahakamani? Kwa nini? Hapana. Hebu tujaribu kuangalia, tujaribu kuona tu kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kwa mfano, mesikia hii niliangalia huu wimbo aliotoa kwamba mnajifanyia laana, mnajichumia laana bure. Yaani kwanza hata ni lugha tu njema kwamba hiki unachokifanya unajichumia laana bure. Kwanza kabisa ameonyesha kitu cha ajabu. Si rahisi sana kwa mtu ambaye amehukumiwa gerezani au mtu anaitwa mfungwa kupata mtu wa kuweza kumhurumia tu, kwa sababu karibu kila wakati wote sisi tumekuwa tukiangalia historia ya mfungwa tunaona ni historia dhaifu, tunaona ni historia ya mtu asiyefaa, amekosea sana, ameiba sana, ni jambazi sana, basi huyu amestahili adhabu zote. Lakini unakuta bado kuna mtu anaonyesha anaiona huruma katika mtu ambaye ana makosa. Ingawaje amechambua kwamba kuna wengine wako kule, si kwamba wamekosea, lakini tubaki tu kwamba anabaki, kuna mtu anajikuta anaona huruma ndani ya mtu ambaye anakosa. Kama Yesu yeye alivyoona huruma ndani yetu sisi tuliokuwa na makosa, akaacha enzi yake akafa msalabani kwa kifo dhaifu, kwa kifo cha aibu, ili kwamba atuonee huruma sisi. Sasa katika jamii ya kawaida, katika mazingira mengi, si rahisi sana mtu kujikuta anamwonea huruma mtu ambaye yuko ndani ya kosa. Mara nyingi ni mtu tunayemzomea, mara nyingi ni mtu ambaye tunambeza, mara nyingi tunasema huyu amestahili makosa yake, lakini yeye tunajikuta bado anaona huruma ndani ya mtu ambaye amekosea. Tulitakiwa tuione hii huruma, tutakiwa tuone huu moyo ambao ndio tutakiwa tuweze kuutunza. Lakini bado kuna mtu ambaye anamtesa, ambaye yeye yamkini ameonewa, ambaye yuko kwenye mateso. Huyo askari magereza bado naye amesema kwamba wewe unachokifanya unajichumia laana bure. Kwa hiyo bado anaona kwamba wewe unakifanya kitu kisichostahili, bado anakuhurumia hata wewe kwamba madhara yatakayokukuta ni makubwa, ni mabaya, kwa hiyo hutakiwi. Kwa hiyo bado anajikuta anaona tena huruma ndani ya mtu ambaye anafanya madhara juu ya mtu mwenye madhara, kwamba mbona hata huyu kwa kile tungesema ni kitendo kingine cha kikatili kwamba hao anatimiza sheria, lakini ni sheria ambayo inamweka katika hatari katika maisha yake. Sasa hii akili tungeweza kuiona, huu moyo tungeweza kuona. Yaani hivi vitendo vya utetezi, hivi vitendo vya kuonyesha akili, vitendo vya kuonyesha huruma, basi vingemtambulisha huyu ni mtu aina gani. Mimi sijaona kama kuna namna ambayo kwamba alitakiwa huyu mtu aweze kusumbuliwa, huyu mtu aweze kufungwa, huyu mtu aweze kushauri, huyu mtu aweze kufungiwa akaunti yake. Kwa kosa lipi? Kwa sababu gani? Hii kazi mbona ingemtambulisha? Kwa sababu sijawahi kuona wakati wowote ametoa lugha, ametoa kazi ambayo inamtambulisha eza kama kaidi, ya kumtambulisha eza kama huyu ni mtu mbaya asiyestahili kuigwa. Ukikaa naye, ukimkaribia, ni mtu ambaye utavutika sana hata kuwa naye, we mwenyewe utajiona ni baraka kuwa pamoja naye. Lakini kwa nini haya yanatokea? Basi Kwa kazi anayoifanya, anayodumu nayo, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaonyesha wema kwa kazi wa mara moja tu, mara moja tu amefika akajionyesha, lakini akitoka hapo anakung'onga, akitoka hapo basi anafanya mambo, lakini unajikuta huyu wakati wote amedumu katika hali ile ile. Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Kuna wakati aliweza kuwasumbua watawala, aliweza kuwasumbua watu wa dini waliokuwepo na kuona kwamba je, huyu ni nani sasa? Ndiye yeye Yesu au ni mwingine? Basi tumtarajie mwingine. Wakawa na maswali, aliweza kuwajibu kwa namna hii. Twende tuangalie kwenye Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 kwenye Biblia Yohana sura ya 10. Sura ya 10 tuanzie tu 22, lakini nitaka mstari wa 25. Anasema, basi huko Yerusalemu ilikuweko sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, na Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi, kazi hizi, kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Kwa hiyo anaeleza kazi anazozifanya ndizo zinazomtambulisha. Kwa kazi ya mtu onyesha, yule mtu ana huruma, yule mtu ni katili, yule mtu ni mchapakazi, yule mtu ana Mungu, yule mtu ni msaada kwa mengi. Shuhuda zake nyingi unakuta kwamba amesaidia. Ndio maana tunapofikia kuona kwamba mbona hata kwa kazi tu ingeweza kazi tu anazozifanya, kazi tu zingeweza kumtambulisha. Basi tujaribu kuona kwamba mtu huyu tungeweza kumthamini. Kwa sababu kama ni picha, lugha tu aliyoonyesha, kaonyesha kumhurumia mtu ambaye astahili kuhurumiwa, lakini yeye kamhurumia. Kajaribu kuonyesha mtu ambaye anafanya ukatili juu ya huyo mtu, naye kumhurumia. Si kwamba amemchukia, bado na yeye amemhurumia kwa kitendo anachokifanya, kwamba hiki kitendo sicho. Kama ni picha, mbona ziko humu humu, ziko humu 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 YouTube zimo. Alafu hizo picha ukiziangalia vizuri bado zina logo ya hao walioziweka. Kwa nini hao walioziweka wasifungiwe ama wasichukuliwe hatua, ila yeye aliyezitumia tu kuwakilisha ujumbe wa huruma, basi huyo ndiye anayechukuliwa hatua. Kama ni ushoga, watoto wetu wanaharibika, watoto wetu wanaharibika. Ni mtu ambaye takiwa aone kwamba hapana, jambo hili, kwa sababu watoto ni kizazi, ni taifa, ni watu, ni nguvu tunayoitegemea baadaye. Tukiharibu sasa hivi, baadaye tutakuwa na taifa, baadaye tutakuwa na watu. Ni akili tu ambayo tutakuwa tuifuate. Lakini shoga anaposimama kutambulisha ama kuhamasisha ushoga, hiyo ni sherehe tunaiacha. Lakini picha hiyo hiyo ambayo kama ameitumia kwa ajili ya kukana ama kukataza kwamba jambo hili ni baya, basi hilo limekuwa ni baya. Hapana. Kama ni utawala, hebu tuangalie, kuna mtawala mwingine naye alijaribu kuona kwamba kuna mtu alitokea kwenye nchi, kulikuwa na tatizo kwenye nchi, lakini alipotokea akaonyesha hekima yake na busara yake, basi huyu aliweza kumpa nafasi. Hapana, huyu si mtu wa kusumbuliwa hivi, ni mtu ambaye alitakiwa apewe heshima. Mwanzo 41, 41, 41, 41 mstari wa 30, tuanzie mstari wa 35. Anasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote hayo, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Huyu ni Farao ambaye alikuwa na jeshi na mamlaka kubwa katika kipindi hicho, na nchi kubwa yawezekana kuliko hata mataifa yetu tulionayo kwa sasa hivi. Lakini baada ya kuona kwamba kuna mtu ambaye ameonyesha akili, ambaye ameonyesha busara, ambaye ameonyesha uwezo, ambaye ameonyesha kusaidia, ambaye ameonyesha huruma, ambaye ameonyesha uzalendo kwenye nchi yetu, basi huyu hebu tuweze kumpa nafasi awe mbele.
Mimi niliona huyu mtu asingekuwa kusuliwa hivi, asingekuwa kuteswa hivi, asingekuwa kusulubiwa hivi, asingekuwa kusumbuliwa sumbuliwa, kukatishwa katishwa tamaa ama kupunguziwa spidi, kwamba tunapunguza spidi.
Ndiyo maana wengi mnatamani hata kujinyonga, wengi mnatamani hata kunywa sumu.
Hapana, huyu alitakiwa awekwe mbele, awekwe, apewe nafasi.
Hii ni kwa sababu Mungu ameruhusu laana, maana machozi ya wafungwa na mahabusu ni kama machozi ya samaki, hakuna anayeyaona, anayapokea Mungu mwenyewe.
Huyu alitakiwa apewe kwenye, awekwe kwenye nafasi za maamuzi. Hapana, watu wa Mungu, ni nani aliyetuloga sisi watu weusi? Tukiona kitu chema ndicho tunachokishambulia. Hata kwenye jamii mtindo huu upo, nakuta kwamba akitokea mwema ambaye anazuia uovu, basi huyo ndo atakayeshambuliwa, atakuwa ni gumzo na kubandikwa majina.
Ndugu wa wafungwa hawana wa kumlilia, wapo wanaoumwa na wengine wamefariki kwa sababu ya mateso wanayopitia ndugu zao, na kwa bahati mbaya wengi hawakutenda, walionewa tu, walisingiziwa tu, walishindwa tu lugha ya kisheria.
Ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya. Ndio nakuta majina kama hayo anaweza kupewa huyo mtu, ili kwamba siku atakayokuja kukutwa na baya sema huyu ni halali yake. Hapana, tuwe na akili. Akili ni uweza wa kutambua mambo na kuweka mambo sawa. Neema ya Kristo iwe pamoja na sisi Waafrika, tuweze kujitambua na kujua kwamba hapana, mtu mwenye akili tumpe kipaumbele na hatimaye aweze kutuongoza salama. Amen.